Bado maonesho yanaendelea katika viwanja hivi vya Sabasaba na ikiwa ni maonesho ya pili ya viwanda. Katika maonesho haya tumekuta kuna ndege hapa ambayo na yenyewe iko kwenye maonesho, na kukabidhi kwa kaka Paulo hapa atueleze nini wametuletea na kinafanyika Tanzania ama wapi, manake nimeona made in Tanzania. Hebu tumsikilize atuambie ni vipi hasa wanafanya kuhakikisha zinakamilika na zinauzwaje na mpango wao hasa ni nini. Karibu.
Majina naitwa Paulo Benedict Huya. Mimi ni fundi katika hii kampuni yetu Airplanes Africa Limited. Ni uwekezaji wa ndugu zetu kutoka Jamhuri ya Czech Republic. Sisi tuko Morogoro, Morogoro Airport, tunafanya zoezi la uzalishaji wa hizi ndege jamii ya Skyleader. Kwa sasa tuko na ndege nne. Naweza nikaongelea hii Skyleader 600 ambayo iko mbele yetu hapa. Hii ni piston 4, 912 IS engine. Ni engine ambayo imetengenezwa na Rotax. Ina tenki mbili za mafuta, kila tanki ina lita 60 ambayo inakupa ujazo wa lita 120. Inaweza kusafirisha kwa umbali wa kilomita mpaka 1500. Ikiwa imejaa pia ina uwezo wa kukaa angani masaa 7.5 mpaka 8. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwa kuja kuchukua product yetu hii hapa. Karibu sana.
Hii ina tafsiri gani hasa kwa taifa kama la Tanzania?
Kwa kweli naona ni kitu ambacho kimeleta mema mengi sana, kwa sababu ajira zimepatikanika. Mfano mimi nimeajiriwa kupitia hii kampuni na familia yangu ambayo Mungu amenibariki, tunaweza kuiendesha, naweza kuiendesha kupitia hii kitu. Lakini sio mimi peke yangu, nchi yetu pia. Ukija kwa masuala ya kodi. Kwa hiyo tunawashukuru wafadhili kwa kuichagua nchi yetu, sababu hii ndege ikiuzika, nchi yetu inapata mapato pia. Hiyo ni ya pili. Ya tatu sasa nikamalizia kwamba umetuheshimisha pia, sababu kwa zoezi kama hili, kwa mazingira haya ya viwanda, nafikiri ni kiwanda cha kwanza hapa Tanzania ambacho kinahusika na uzalishaji wa hizi ndege jamii ya Skyleader. Kwa hiyo nawakaribisha sana, bei zetu ni nafuu, ndege zetu zina running cost zake ziko very cheap, na hizi ni ndege mpya kabisa, tofauti na watu walivyozoea vingine, ndege zinatoka nje zinakuja zimetumika, lakini ndege inakuja tumeizalisha hapa ikiwa mpya kabisa. Tunahakikisha usalama 99%. Hiyo moja nitamwachia Mwenyezi Mungu.
Kwa wawekezaji labda unawaambia nini sasa? Hii imeanza, wengine ambao wanatazama saa hizi, wengine wapo humu nchini, wengine wako nje ya mataifa mengine, nini ujumbe wako kwao?
Mimi nawakaribisha kwanza nchini kiujumla. Upokeaji wa nchi yetu, Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya Tanzania viwanda kuendelea kukua. Mshukuru sana. Tunapokea feedback njema sana kutoka kwa wakurugenzi waheshimiwa. Juzi Mheshimiwa naibu waziri Mheshimiwa Doto Biteko alikuwepo pia hapa, ametufungulia, amelifurahia hili zoezi. Kwa hiyo naona siku zinavyozidi kwenda wawekezaji wengi na wengi wanaendelea kuja. Sababu pia hii ni hatua yetu ya kwanza. Siku zinavyoenda tunatamani kuendelea kufanya uzalishaji wa ndege ambayo itapakia watu 4 mbeleni mpaka watu 10. Kwa hiyo ni project ambayo tumeanza nayo, tunaangalia wito wa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania tunaomba watupokee katika hili swala ili tuweze kufanikisha na sisi ndoto zetu.
Wewe sasa unahudumu kama nani?
Mimi ni fundi.
Fundi.
Mimi ni fundi mkuu. Naweza kusema ni kiongozi wa mafundi katika timu yangu yote hapo Morogoro.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia fundi mkuu hapa akitueleza kwamba hii ni made in Tanzania na mpango wao sio huu tu. Hapa wameanza na ya siti 2, lakini zitakuja siti 4 na kuendelea na kuendelea. Hii yote ni katika kuonyesha namna gani serikali inapambana kuleta wawekezaji nchini. Yote ni kuhakikisha uchumi wa taifa unakuwa, lakini pia Watanzania nao wanafaidika kwa namna moja ama nyingine. Daily News Digital bado tuko hapa tukikuletea mambo mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya maonyesho haya ya pili ya viwanda. Endelea kuwa nasi.